من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu uadilifu, na kwa wale waliohudhuria katika darsa yetu ya jana, tulianza kuzungumzia uadilifu wa kijamii, al-adlul ijtimai, social justice. Tukasema uadilifu wa kijamii ndio ambao unaelezwa sana na wataalamu. Mkiona maandamano, mkiona fujo za kijamii, mara nyingi madai huwa ni kutaka uadilifu, na aina hiyo ya uadilifu inaingia katika fungu la uadilifu wa kijamii. Mgawanyo wa uadilifu tuliouelezea ndio mgawanyo sahihi. Ikiwa watu wanazungumza tofauti za kiuchumi na mgawanyo wa rasilimali na kile kinachoitwa al-adalatu at-tawzi'iyya, uadilifu katika kugawanya rasilimali, huo unaingia vile vile katika uadilifu wa kiuchumi wa kijamii. Kwa hiyo ni sehemu ya uadilifu wa kijamii. Kwa hivyo sehemu nne za uadilifu tulizozielezea ndio migawanyo sahihi ambayo mingine yote inaingia chini ya uvungu wake. Tumeeleza jamii maana yake nini, na wenzetu wanaita society, na tukaeleza maana ya socialization, kwa maana kama jamii haina maingiliano, haina mawasiliano mazuri, haifanyi kazi kwa pamoja, basi ile jamii ni jamii mfu, kwa sababu ilipoitwa ni society ni kwa sababu kuna socialization. Kule kwenye maendeleo ya jamii wanasema social network, pawepo na social network kupitia nini? Kupitia mawasiliano, kupitia usafirishaji na kupitia kupeana taarifa, informations. Jamii ndogo kabisa, na si tu ni ndogo, lakini ya msingi ni familia. Tukisema jamii ndogo ina maana, na tukisema ya msingi ina maana tofauti. Ndogo kwa maana ya idadi ya memba wake, ya msingi kwa maana ya kwamba ndiyo ikifanikiwa mafanikio yatapatikana katika jamii yoyote kubwa, kama vile taifa au mataifa. Kwa hivyo sisi waumini katika msikiti huu ni jamii. Tukifanikiwa huko chini kwenye familia zetu, kila mmoja katika sisi, huku juu tutakuwa tumefanikiwa. Na jitihada za mimbari ya Mtume, hatua ya kwanza ni kujenga kule kwenye jamii, ili familia, jamii ndogo ile iibuke vizuri, alafu jamii kubwa itakuwa sawa, itastawi. Haya tumeyadokeza katika mazungumzo yetu ya jana. Sasa tulimalizia kwa kusema kwamba maeneo ya uadilifu wa kijamii takriban maeneo makuu ni manne. Kwa sababu tunaposema uadilifu wa kijamii tunautafuta wapi? Katika engo gani? Katika sehemu gani?
Kwanza katika elimu, na hili tuelewane sana, kwa sababu hata wale wanaopigania ukombozi wa mwanamke, kumwezesha mwanamke, wanasema empowerment, kumwezesha, kumpa nguvu na yeye. Maana mwanamke ni mnyonge, anatizama kwamba amenyongeshwa, sasa tunataka na yeye apande juu awe sawa na mwanaume. Hata wale, namba moja ya namna ya kumfikisha mwanamke, kumfanya mwanamke sasa awe na yeye anaweza kama mwanaume, ana nafasi kama mwanaume, namba moja ni elimu. Elimu inapopatikana ndani ya jamii yoyote ile, kuanzia ndogo mpaka jamii kubwa, ile jamii inakuwa mbele. Kwa lugha nyingine, familia ambayo imewekeza kwenye elimu lazima itakuwa mbele tu kijamii. Lakini community yoyote, kwa mfano sisi katika msikiti wetu, kuna misikiti ya watu wamejipanga, wanahakikisha kwamba wanasaidia elimu. Nilikuwa nikifuatilia hivi karibuni watu wa msikiti ambao hawamsaidii mtu chochote akiomba chochote kile, nimefiwa, sina sanda, sijui nina mgonjwa, hawasaidii. Wao wamejiwekea kwamba msaada wetu ni elimu tu. Ni mipango hiyo, kwa maana ya kwamba yoyote mwanajamii katika msikiti wetu ambaye ana dhiki katika mambo ya elimu, huyo tutamsaidia. Sasa elimu ni namba moja, tutairudia. Alafu uchumi ni namba mbili, kisha nafasi ya kutoa maamuzi juu ya mambo yanayokuhusu. Wengine watasema ndio siasa na maamuzi ya kisiasa na nini, lakini na lenyewe linaingia. Alafu mwisho dogo ni afya. Sisi leo hii tunataka kuzungumzia elimu. Ndugu zangu, haya ndio ya msingi. Ukiniambia kuna mambo ya kijinsia, lazima mambo ya kijinsia, ukitaka kupigania uadilifu wa kijinsia, tutakuuliza katika maeneo gani? Majibu sahihi yatakuwa katika elimu, katika uchumi, katika kutoa maamuzi, katika afya ya watu, sio? Ukisema kwamba katika jamii yetu au katika nchi yetu tuna matabaka ya watu mbalimbali, kuna ambao wana uwezo wa kiuchumi, kuna ambao ni Waislamu, kuna ambao sio Waislamu, au tuseme kuna wachache Waislamu, wengi sio Waislamu, au wachache Wakristo, wengi Waislamu. Hawa wachache watapataje uadilifu? Inarudi pale pale, uadilifu gani? Katika nini? Majibu yatakuwa elimu yao watapata sawa na wengine. Swala litakuwa uchumi wao, fursa. Fursa za kazi. Kazi ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuan. Kuan ni kupata. Kupata maana yake ni uchumi, sio? Kwa hiyo itarudi katika uchumi, kwamba wamekuwa wanyonge kwa sababu hawana kazi, hawapewi fursa za kazi. Kwani ukipewa fursa ya kazi unapata nini? Unapata uchumi. Kwa hiyo itarudi katika uchumi. Hawapewi nafasi. Nafasi ipi? Katika kutoa maamuzi juu ya mambo yetu sisi wote kwa ujumla. Sasa hiyo ndio siasa. Siasa, panapokuwa na madiwani, panapokuwa na wabunge, wale wanawakilisha wananchi katika kuamua kwa niaba ya wananchi, sio? Kwa hiyo fursa ya kutoa maoni yako na yakawa na nafasi katika maamuzi ndiyo siasa. Kiongozi wa nchi husimama pale akasema akafanya kwa niaba ya nani? Ya wananchi. Kama wananchi wamemkubali, maanake aliweza kuuza sera zake, wananchi wakashawishika kwamba maamuzi yetu ndio hayo anayoyataka yeye, maoni yetu ndio hayo aliyoyasimamia yeye, kwa hivyo nenda katekeleze. Hiyo ndo maana yake. Katika afya ni jambo tutaliona kwa wakati wake. Sasa nataka niwarudisheni nyuma kidogo. Kwani uadilifu ni nini? Turudi nyuma, tunakumbushana kila mara. Al-adlu yadau al-umura mawadhi'aha. Imam Ali anasema uadilifu huweka mambo mahala pake. Kwa hivyo tutaupima uadilifu unawekaje mambo mahala pake katika elimu, uchumi, maamuzi ya Juu ya lile ambalo tunalitaka sisi, juu ya mustakbali wetu, katika afya yetu. Haya, hilo tushaliona huko nyuma, ndio maana ya uadilifu. Lakini uadilifu unabebwa na nyenzo gani? Tumezisoma huko nyuma. Maana yake ni kwamba kuna kubalansi, je, kuna usawa, kuna kuweka mizani baina ya wachache na wengi. Nchi hii ina wengi mathalan Waislamu au ina wengi mathalan Wakristo. Uadilifu upo katika elimu, katika nafasi za kazi, katika afya, katika kutoa maamuzi. Haki, tumeizungumza haki ni katika milango, eh? Tumesema usawa, mizani, yani kubalance. Lakini tumezungumza haki, lazima haki inabeba uadilifu. Hakuna uadilifu bila haki, eh? Tumezungumza uhuru. Je, wana uhuru sawa? Yani sio wengine wamefinywa uhuru wao, wengine wameachiwa zaidi. Zile kanuni za kudhibiti uhuru zinakuwa applied kwa wote, au kuna watu wana uhuru wa ziada, wengine wakafinywa uhuru wao, hawawezi kuamua kwa matakwa yao, labda wawe chini ya uvungu wa wengine. Nataka tuelewe huo mchoro namna unavyotengeneza uadilifu. Sasa baina ya mwanaume na mwanamke, tukisema mwanaume na mwanamke tunataka uadilifu, tunataka nini hasa? Tunachokitaka ni nini? Alafu tunataka katika nini? Tuelewana? Tunataka nini katika nini? Tukisema tunataka nini, tunarudi katika vile vifungu. Tunataka usawa mathalan, tunataka insafu, tunataka haki, tunataka uhuru, tunataka nini mathalan? Katika yale tuliyozungumza, usawa, haki, uhuru, kisha tunazungumzia swala la insaf kwa maana kutokupendelea. Haya, katika nini baina ya mwanaume na mwanamke, uadilifu katika nini? Ndio itakuja mambo haya manne tuliyotaja: katika elimu, katika uchumi, katika kutoa maamuzi, katika afya. Na wewe Muislamu unatakiwa ujue kwamba panapopiganiwa usawa baina ya mwanaume na mwanamke, kinachotafutwa sio usawa. Usawa ni njia tu, kinachotafutwa ni uadilifu, sio? Suala ni kwamba uadilifu lazima upatikane kupitia usawa baina ya mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo wanaopigania usawa baina ya mwanaume na mwanamke kwa hakika hawapiganii usawa, bali wanapigania uadilifu. Imani yao ni kwamba usawa utawakokota mpaka katika uadilifu. Wanaopigania uhuru baina ya mwanaume, mwanamke na jamii yote kwa ujumla na watu wa dini zote, kwa hakika hawapiganii uhuru, wanapigania uadilifu. Uhuru ni njia ya kuwapeleka katika uadilifu. Wanaopigania haki, ni haki yetu bwana, kama wengine, kama makabila mengine, kama dini nyingine, kwa hakika hawapiganii haki, bali haki ni njia ya kuwapeleka katika uadilifu, kwa sababu uadilifu ndio utafanya maisha yawe mazuri, yawe ya sawa sawa. Si uadilifu wa Mungu umefanya sayari na mbingu na vyote vinakwenda sawa sawa, na uadilifu wa kijamii pia utafanya mambo ya kijamii yaende sawa. Kwa hivyo target, lengo, goals, aim, malengo ya mwisho kabisa nini? Ni uadilifu. Lakini tunatofautiana njia, eh? Ukipitia njia ambayo si sahihi, ndio wale wanaosema kwamba ukipanda basi linalokwenda usipokwenda wewe, ukigundua shuka kituo cha kwanza, chochote kitakachokuja cha kwanza shuka, kwa sababu kila utakapochelewa utaendelea kupotea zaidi. Kwa hiyo dunia yote inakubaliana kwamba uadilifu ni shani muhimu, ni jambo mzuri, lakini tunatofautiana kwamba kituo hicho cha uadilifu tutafika kwa basi gani, kwa chombo gani, kwa njia gani. Nadhani tunaelewana hapo. Sasa elimu ni katika maeneo muhimu sana, bali namba moja ambalo linafaa lizungumziwe kabla ya mengine.
Uadilifu wa kielimu. Sasa hapa tutizame fikra zinazotawala dunia. Mabepari wana mtazamo wao juu ya elimu, Waislamu wana mtazamo wao, makomunisti wana mtazamo wao. Lakini nauliza swali dogo, elimu ni haki ya msingi ya kila mtu, na hili linakubalika. Haki hii ni bidhaa ya kuuzwa au ni haki ya kupewa?
Kwamba mtu madhali ni haki yako, kinachopaswa ni kwamba upewe.
Ujamaa pamoja na ukomunisti kwa ujumla, kwa sababu kuna ujamaa wa Kiafrika, sio? Waafrika walikuja wakazungumza ujamaa unaofanana na Waafrika, baadhi ya vitu wakavitengeneza tengeneza vinavyofanana na jamii ya Kiafrika, lakini asili yake ni ukomunisti huo,
Na usoshalisti ulikuja kama njia ya kuelekea ukomunisti kule Russia,
lakini wao hawakusema elimu ni bidhaa ya kuuzwa. Kwa hiyo angalau wao elimu kwao ni haki ya msingi ya mtu. Ndio maana hata sisi tulionja, baadhi yetu tulionja mambo hayo. Wakati ule mtoto wa tajiri na maskini wote tukienda shule za aina moja,
labda shule zilizotengwa zilikuwa za watu wenye vipawa maalum,
Kwa sababu kuna malengo ya kidola kwamba shule zile ni za watu maalumu, vipawa maalumu, ili angalau tuwasindikize kwa kasi tofauti na hawa ambao ni watu wako katika ustawi wa kawaida wa kielimu. Pakawepo na shule za namna hiyo.
Na haikuwa elimu ni bure tu, ndugu zangu. Kwa vijana wengi hawajui tulisoma vipi, lakini ilikuwa vitabu bure
pia, kwamba wewe mkiingia ndo mwaka umeingia, anaingia mwalimu wa hisabati, ataingia na mabuku yote ya hesabu atawagaia, na daftari likiisha sio baba yako anakununulia.
Jamaa, wazee wanajua hayo. Unakwenda ofisini, linachanwa, unapewa jipya, linakatwa kidogo kwamba hili tayari limekwisha, ili kesho usirudi ukadai,
sio? Unarudishiwa daftari lako lilokatwa, kisha unapewa daftari jipya. Leo hii serikali yenyewe ikifanya ni kituko, watu wataona, kwa sababu elimu ishakuwa nini?
Ni bidhaa, ni huduma inayouzwa, sio ya bure. Hata ile ya serikali ni baadhi ya maeneo tu ndio
bure, lakini madaftari, vitabu na mengine yote, bali sometimes kuna na michango fulani, eh? Kwa hivyo katika Uislamu elimu inauzwa?
Mbona na sisi bwana, hata sisi Waislamu tuna haya ni mazingira yametutuma huko tufanye hivyo, lakini kiasli elimu ni haki ya msingi,
na yule mwenye elimu anawajibika kuitoa elimu yake, sio kwamba ana hiari. Tukirudi katika ubepari ambao sasa una nyuso nyingi,
katika nyuso za ubepari ni uliberali, ule uhuru, na uhuru huu umetukokota kwamba zile taasisi za kielimu kuwa huru kuuza elimu.
Elimu inapouzwa ataipata vizuri yule mwenye uwezo wa kununua, si ndio? Uadilifu utapatikana.
Inawezekana kabisa mtoto wa kimaskini akawa na akili nzuri, lakini akakosa fursa ya elimu, kwa sababu elimu inauzwa na yeye hawezi kununua.
Na hatuzungumzi jamii ya nchi zetu za Afrika tu, kimataifa sisi tumeiga huko, sio? Kabla hatujaendelea
nitoe mifano, kwa sababu kuna suala la kwamba elimu ifanywaje ili iwe bora. Hapa hatuzungumzi
kwamba elimu tu inapotolewa haitolewi kisawasawa, inatolewa kwa namna ambayo haina uadilifu. Suala si kutoa elimu tu, kuna mihimili ambayo ni msingi sana katika kupata elimu bora. Cha kwanza,
albiatu, mazingira. Wataalamu wote na watu waliosoma education, ualimu, wanajua kwamba
katika vichocheo vya elimu bora ni nini? Ni mazingira anayosomea mtoto, mwanafunzi. Tukisema mazingira, Tunazungumza darasa lilivyokuwa, tunazungumza idadi ya wanafunzi ukilinganisha na walimu, tunazungumza pale anaposoma ile shule iko katika mazingira gani, majirani ni watu wa sampuli gani, je, ni baa na clubs au ni mazingira yanayoshawishi elimu eh? Jengo lenyewe likoje eh? Hayo mazingira ndo tunazungumza. Zile facilities za elimu zipo za kutosha? Swali sasa, je, watoto wetu katika shule zao zote mazingira yanafanana au kuna mazingira ambayo mtoto mwenyewe shule haipendi kwa sababu mazingira yenyewe yanachosha? Yaani ile shule hata akipita wakati amemaliza shule, akipita kama vile anapita kituo cha polisi, kwa sababu haivutii, haipendi namna ilivyokaa. Alafu kuna shule mandhari tu yenyewe mtoto anatamani angekuwa mwanafunzi pale. Alafu ndugu zangu, baya zaidi ni kwamba hawa watoto, mtoto wa jirani na mtoto wako wakitoka asubuhi wanatoka wote. Huyu anatoka na fagio na kopo la maji, anakwenda kwa mguu, kisha anapishana na wenzake wamebebwa na gari za njano. Yule hajabeba fagio wala kopo la maji, yule amebeba nini? Amebeba kontena ina mkate na ina nini? Ina mayai. Na yeye anakwenda kusoma na huyu anakwenda kusoma. Na haya mazingira tumeyazoea, sio? Kiasi kwamba mama anayeuza nyanya sokoni, anayechoma mahindi, anahakikisha pesa zake pia anazitoa ampeleke mtoto apande gari za njano naye apelekwe shule, kwa sababu anunue elimu. Hapa ndipo tulipofikia. Alafu tunaona ni kawaida tu. Akisimama mtu akizungumza kwamba elimu lazima itolewe bure, huyo amepitwa na wakati, dunia yote haiko huko eh? Mazingira ya mtoto kusoma ni pamoja na distance ya kutoka nyumbani mpaka shule. Mimi sisemi kwamba mtoto asifagie, asinyeshe mabustani kama tulivyofanya sisi, asilime. Sisemi hivyo, bali naamini hivyo ni vizuri, kwa sababu watu wengine wanafikiria kwamba shule maana yake ni kuingia darasani tu. Hapana. Ndio mtoto atakwambia hapana, leo mimi siendi shule kwa sababu leo hatusomi. Nani kakwambia shule ni kuingia darasani tu? Mkipangiwa kudeki ni shule hiyo, kulima ni shule hiyo. Shekhe, wakati ule tukisoma mambo ya sanaa, watumwa mje na vifaa, mtaangalia wasusi wa nani, ilikuwa ni shule hiyo, sio? Tulikuwa tuna somo la sanaa, sio sanaa kwa maana hii pana hii ya kuwepo na literature na nyingine, sanaa kwa maana ya sanaa ya uchongaji, sanaa ya kufinyanga na kutengeneza vitu mbalimbali, sanaa ya uchoraji. Sio? Sasa nataka tuelewe kwamba huyu mtoto ambaye yeye analelewa kama yai, mtoto ambaye yeye akipanda gari analala, akifika shule anko anamwamsha, kisha anaingia darasani pia usingizi bado haujaisha, anaweza kulala pia darasani. Kisha mtoto huyu huyu akitoka jioni analala tena kwenye gari, akifika nyumbani anabembelezwa chakula. Hali tunatengeneza watu ambao kesho akitupwa kwenye jamii hajazoea no, yeye amezoea yes tu, yes yes, na yes zote zinatoka kwa baba, kwa baba na mama. Na mwalimu si akisema no ni ugomvi baina ya mzazi na mwalimu, alafu aikute no iko mbele yake katika maisha, ndio depression zinaanza na stress. Hajazoea no. Ndio maana nasema kuna wakati mwingine mzazi anamwambia mtoto no, si kwa sababu kile anachomkataza hakifai, ni kwa sababu anamlea mtoto ajue kuna na no pia. Sio kila unachotaka tu nakupa, kuna kukataa pia kwamba hapana. Kwa hiyo leo hii tuna watu ambao wakija katika waqi, katika maisha, wakakutana na vitu vinavyowaambia kwamba hauruhusiwi kuvuka hapa, hauwezi kwenda hapa, huwezi kupata hiki, tosheka na ulichokuwa nacho, mtu yule anachanganyikiwa. Mimi nakumbuka, na wako hapa watu wazima kuliko mimi, lakini nawaambia vijana zaidi. Nyie mnafahamu Kimandolu? Kimandolu si mnapafahamu? Mimi nilikuwa natoka makao mapya na kwenda Kimandolu kwa mguu, nasoma shule na narudi kwa mguu.
Haya, mtoto wa leo hii hata zile shule za serikali yuko tayari atoke hapa aende Kimandolu asome,
tena unawahi mchaka mchaka, alafu unarudi nyumbani kwa mguu. Na wakati huo si kwamba mzee
hana pesa ya kupa kifuli, la, ni kwa sababu ni kawaida, yaani ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tunapokwenda huko tunalelea magoigoi, watu ambao hawawezi kupambana kabisa na maisha, watu ambao wakipata tatizo wanachanganyikiwa.
Sasa elimu namba moja, mazingira.
Namba mbili, mwalimu. Hakuna elimu bora bila nani? Bila mwalimu bora. Tizameni namna Muislamu mwalimu anapotangazwa kwamba huyu sasa ni mwalimu. Hebu tizameni mazingira ya Kiislamu sasa hivi, walimu tuliokuwa nao kina sisi ni walimu kweli?
Tizameni yule mwalimu wa madrasa
tulizozisoma sisi alivyokuwa akimwandaa mwalimu baada yake. Sote tunafahamu, kwanza amemaliza yeye sura kadhaa, amemaliza juzuu kadhaa. Mwalimu akishakusikiliza anakwambia wasikilize wale, atakaa pembeni anawasikiliza kama mwalimu alivyokuwa akisikiliza
vile vile.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa mmoja, lakini zile mbao tukisema mbao sisi, holi ni kama hili, kuna mbao hii, kuna mbao hii, kuna mbao hii, watu wameelekea huku na kule. Mwalimu akifundisha pale, kule kuna wengine wanafundisha ambao yeye mwalimu kawateua wasimsikilize huyu, na anaamini kabisa hata asipokuwepo yeye atasikilizwa sawa sawa.
Kisha mkija ni msikitini, yule shekhe mkubwa
utamuona tu mwenyewe, pakiwepo na umma mkubwa, yeye anaambia shekhe, anakataa kusogea mbele, anamwambia kijana salisha. Atasalisha mbele ya shekhe wake, na wale wote waliohudhuria maumini watajua hiyo ni ijaza. Hiyo tayari ni nini? Ni ijaza,
yani ni ruhusa kwa shekhe, mwanafunzi wake anaweza.
Kwa hiyo ilikuwa hakuna kugombania uimamu wala mimbar, kwa sababu inaeleweka nidhamu nzuri, nidhamu nzuri sana. Nimewambia wakati fulani hapa tumewahi kuzungumza mjadala katika chuo kujadili kwamba tatizo la idadi ya wanafunzi wengi, walimu wachache, tunawezaje kulitatua?
Ikawa ni mjadala mkubwa sana chuoni
kwamba mwalimu anaingia darasani wanafunzi 60. Hivi wanafunzi 60 anaweza kuwafundisha wote kwa umakini na akasahihisha homework zote alizowapa, akasahihisha madaftari yao yote, akakagua, kisha ana masomo matano manne. Huoni ni mtihani? Sasa hakuna uwiano.
Lakini mwalimu wa
madrasa alikuwa anawezaje kufundisha watoto 100 yeye peke yake? Na wote sasa umesikilizwa leo, mimi nimesikilizwa, lakini aliyomsikiliza si mwalimu, ni aliyeteuliwa na mwalimu. Na mwalimu akiingia pale ana control wote. Jamani, nadhani wazee wanachokisema wanakielewa vizuri.
Inaitwa ni madrasa ya mwalimu fulani, lakini watoto waliokuwepo mashaallah idadi.
Na ilikuwa ni competence based education. Hujamaliza sura hauendi nyingine kamwe. Umeelewana? Yaani hujaijua sura hauivuki ukaenda nyingine. Niambie, elimu ya leo hii syllabus inakwisha, watu hawajaielewa kwenda zao. Kama unafundishwa pale wakati ule furudhul wudhu'i sittatun, ndio fiqh unafundishwa hiyo, unafundishwa vitabu mabade na vingine. Ile furudhul wudhu'i sita, atasimama kila mmoja na fimbo atawaimbisha wenzake furudhul wudhu'i sita, na ataelezea kila mmoja. Hakuna atakayevuka furudhul wudhu'i kabla hajajua vizuri. Haya, niambieni leo hii kwenye shule zetu hizo zinazoitwa za kisasa na hata katika madrasa ambazo zishaharibika, kwa sababu mwalimu hajaandaliwa, hajatengenezwa. Mwalimu
wa nchi zetu,
acha nchi zilizoendelea zinaitwa zimeendelea, japokuwa mara nyingi nasema zimeendelea naziweka kwenye mabano kwa sababu maendeleo hayapimwi kwa aina moja tu ya maendeleo. Maendeleo ni package, ni kifurushi.
Hakihusu uchumi tu na elimu tu, kinahusu mambo mengi, sio? Lakini katika nchi zilizoendelea kwa wenzetu, mimi naziita nchi za kimagharibi, mtu ili awe mwalimu ni yule aliyofaulu kuliko wengine wote. Performance yake daraja ni ya juu, ndio anafaa kuwa nani? Mwalimu. Kwetu sisi ni nani? Ameorodhesha D nyingi kwenye masomo yake, anaambiwa wewe labda uende education, wewe labda ukasomee ualimu. Kwa hiyo mwalimu sio yule mwenye A nyingi, B nyingi, hata C nyingi pia. Vijana wanajua hawa vyuo kwamba umekosa option nyingine zote, iliyobaki nini? Kasome ualimu. Kwa hivyo wajinga wote ndio wanatakiwa wakaandae werevu. Hii inawezekana jamaa? Nasema sio kwa fakhri, lakini kwa ajili ya kufundisha. Nilipomaliza mtihani wa form 6 nimepata 1 ya 6. Ilikuwa inaniruhusu kwenda chuo chochote kile. Alafu nikaenda chuo ambacho hakitajiki sana kwa sababu kimeitwa cha Waislamu. Alafu orodha ya performance ya wingi hakuna aliyefikia pale. Kila mara jamaa anaambia umefuata nini huku wewe? Mimi ningepata hizi nisingekuja huku. Unakuja kusoma huku na nini education tena? Kasome mambo mengine. Nikamwambia education ndio inanihusu mimi. Kwa sababu mimi mwalimu, sio? Lakini kwa sababu ya mazoea ya kwamba mwalimu ni yule ambaye ameshindwa kwenda kwenye faculty nyingine. Hawezi kwenda udaktari, hawezi kwenda uhasibu, hawezi kwenda sijui uhandisi, hawezi kwenda sijui wanasheria. Tunamdampo kwenye walimu. Je, elimu inaweza ikawa nzuri? Kwa hiyo namba 1 ni mazingira, namba 2 ni nini? Mwalimu. Haiwi elimu nzuri kama mwalimu si mzuri. Nchi zilizofanikiwa kuandaa mwalimu mzuri zilipata wanafunzi wazuri. Ukiona mwanafunzi amefeli, ujue sehemu ya kufeli kwake ni mwalimu, bali amefeli kwanza mwalimu. Yaani mwalimu kwanza ndio amefeli. Sasa mwalimu hajui hata aingiaje darasani, aanze vipi, ashirikishe vipi wanafunzi na amalize vipi. Si taaluma ya jamaa kwamba unapoingia unaingiaje, unaanza vipi, unashirikisha vipi wanafunzi na unamalizaje somo. Kama anaingia kimazoea huyu, na ndo tuna walimu wengi sasa hivi wanatoa lecture, hawafundishi. Kutoa lecture ni kusema wewe peke yako, unamaliza, umeelewa, mwanafunzi mvivu atakwambia tumeelewa, ili uondoke haraka, sio? Unazidi kuwachelewesha, sio? Kwa sababu ukiona akili ya kimwanafunzi kengele ikipigwa watu wanashangilia, hey, maana yake nini? Maana yake tumemaliza dhiki. Ukisikia kipindi cha sasa shule inafungwa, tulikuwa tunafanya nini? Hey, kushangilia, sio? Maana yake tumemaliza dhiki. Sasa mwanafunzi kama huyu ukimuuliza mmeelewa, anajua kwamba mkisema hamjaelewa. Wanajua kwamba ukisema hamjaelewa maana yake mwalimu ataendelea. Lakini kusema tumeelewa maana yake atamaliza, atachapa mwendo. Basi tunataka achape mwendo, sio? Oh, tumeelewa, tumeelewa. Umewatahini, umemhoji, umemuuliza. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa hasa katika nchi zetu katika suala zima la elimu. Mbali na mambo mengine hatuwezi kuyazungumza. Katika hayo ambayo hatuwezi kuyazungumza, naelekeza tu ni kujua kwamba elimu inabadilikaje. Yaani sisi kile tunachokisoma cha manenge na mandawa ndio hicho hicho wataendelea nacho wengine mpaka ifikie miaka 10 20, alafu ndio wabadilishe. Manenge na mandawa. Na kisha baada ya muda, yani kasi ya elimu ni kubwa sana katika nchi za wenzetu, ni kwamba kila baada ya muda wanaipitia syllabus wanabadilisha. Kwa sababu vinagunduliwa vitu vinabatilisha vya zamani, eh? Jambo limepitwa na wakati, nyinyi mmeling'ang'ania bado mna cream. Mbali na kwamba elimu yetu ni ya theory, ya nadharia zaidi ya kuhifadhi. Mwenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi anafaulu. Yani capacity yake ya kucram ni kubwa, yeye ana perform vizuri. Taarifu anataka ihifadhi, sio aielewe. Almantiq huwa anataka hifadhi ibara zile. Ukishaielewa hata ukileta maneno yako, na ndo mwalimu mzuri ni yule ambaye akishasoma tu maelezo mwanafunzi hata kwa lugha yake anajua kwamba huyu anaelewa, anampatia. Kwa hivyo hapa tukiweka kituo hatutomaliza.
Lakini nataka kuambia kwamba
hata usahihishaji tu wa mitihani, kuna mwalimu akipewa mtihani asahihishe,
yule mwanafunzi anaweza kuamini anajua sana, kumbe hamna kitu alichojibu. Yeye mwalimu akipita tu tik, hakagui hata ibara imeandikwaje, hakagui hata neno limeandikwaje. Sasa huyu mwanafunzi atajua lini? Sio hasa katika lugha ya Kiarabu
anaweza kuandika neno ni grammatical ni makosa, msahihishe pia
pale, andika hata pembeni. Mara nyingine mwalimu analipwa kwa kila mtihani, lakini bado hayuko makini. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni namba 2. Nazungumza haya ili tutoe takwimu sasa za bei ya elimu duniani, uone
kwamba je, mtu wa kawaida anaweza kusoma, hasa katika vyuo vikubwa vikubwa. Niliwahi kutaja, lakini hapa nina orodha ya vyuo
kama 6 7. Kwa hiyo namba 2 ni mwalimu. Namba 3 ni manhaj, syllabus, mukhtasari unaitwa mukhtasari, unaotumika na mwalimu
kumfundishia mwanafunzi. Watu wengi hawajui maana ya syllabus. Ndio maana kuna nukta nyingine ya 4, alkitabu, kitabu.
Wanadhani kitabu cha kufundishia ndio syllabus. Kile kitabu ni mwongozo tu, lakini sio syllabus. Syllabus ni mwongozo unaomwelekeza mwalimu,
sio mwanafunzi. Watoto ukiingia darasani lazima katika somo hili, topic hii, wajue hiki na hiki na hiki na hiki, wayajue mambo haya.
Inakuelekeza vitu ambavyo ukitoka darasani lazima wao wamevijua. Hiyo ndio maana ya syllabus. Ama kile kitabu kinakusaidia kuitekeleza ile manhaji.
Ndio wanasema sisi Waislamu syllabus zetu ni nini katika fani mbalimbali. Sasa hivi kuna mchakato wa
elimu katika shule, elimu ya dini ya Kiislamu. Waislamu wameandaa vipi? Wanataka wazalishe mtoto wa namna gani? Darasa yetu kawaida si ndefu, lakini nitapenda kukomea hapa. Kwa hiyo tumeishia katika manhaj kwa matarajio kwamba
katika darasa yetu ijayo tutaendelea. Lakini nawakumbusheni kwamba tunazungumzia elimu
katika eneo namba 1 muhimu ambalo linapima uadilifu wa kijamii. Yarhamukallah. Ni nini? Elimu. Tutaanzia hapo tulipokomea katika darasa yetu ijayo. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima
yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.